Mji Kasoro Bahari kwa maana ya Morogoro, unatizama mandhari yake hapa. Ni katika stendi ya mabasi ya Msamvu, sehemu pekee ambayo unapata mabasi ama magari ama usafiri kutoka hapa Morogoro kwenda pale ambapo unaelekea, iwe ni Dar es Salaam, Dodoma na sehemu nyinginezo za hii Tanzania. Unashuhudia hivi sasa pilika pilika zinazoendelea katika mji huu Kasoro Bahari, kwani hii leo macho na masikio yote yanahamia katika dimba la Jamhuri ambako utachezwa mchezo wa hisani kati ya timu Dickson Job dhidi ya timu Kibwana Shomari. Asubuhi na mapema, timu ya Ayoma Media inakuonyesha vile ambavyo mji wa Morogoro unavyoonekana. Hapa ndiyo sehemu ambayo kila mmoja ambaye anakuja Morogoro lazima apite, lazima aone, lazima atazame kwa macho yake. Unaona vile ambavyo Morogoro inatizama ama inaonekana, vile ambavyo pilika pilika zinaendelea hapa, lakini sisi timu ya Ayoma Media tumekuja hapa kukuletea mfululizo wa matukio yote muhimu ambayo yanahusu mechi hii ambayo lengo lake ni kurejesha kwa jamii. Kibwana Shomari dhidi ya Dickson Job, wachezaji hawa wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia wanaitumikia Young Africans Sports Club ambao tayari wamekwisha wasili hapa, na baadhi ya vikosi vya timu zote mbili tumekwisha kuona wachezaji wake. Mfano mzuri tu kwa timu Kibwana Shomari tumekwisha tambulishiwa Mukoko Tonombe Ticha, lakini pia Simon Happygod Msuva, Najim Musa pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mchezaji mwandamizi pale Lunyasi Simba Sports Club. Kwa upande wa timu Job ama Dickson Job wamekwisha tutambulishia Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme kutokea kule Bulawayo, lakini pia tumekwisha tambulishiwa Edwin Charles Balua kutokea Lunyasi Simba Sports Club, Abdul Suleiman Sopu, lakini pia Yahaya mwana wa Zaidi, kiungo ambaye anacheza vizuri kabisa pale kunako Lamba Lamba Azam Football Club. Saa 10 kamili jioni tutakwenda kushuhudia mchezo huu ambao unakwenda kutoa mshindi wa jumla. Baada ya misimu miwili, kila mmoja amepata ushindi katika msimu mmoja. Akianza Kibwana Shomari katika msimu wa kwanza akipata ushindi, msimu uliofuatia akaja Dickson Job akalevel aggregate kwa kupitia mikwaju ya penalty. Huu ni msimu wa tatu, kwa maana atakayeshinda hapa ndio tunamwandikia bwana, wewe umeshinda misimu miwili, mwenzako ameshinda msimu mmoja. Ali Shaban kama meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Sports Club, yeye ndiye kocha wa timu Dickson Job, lakini tumemwona pia Hashim Ibwe, tumemwona Zaka Zakazi wamekwisha wasili hapa Morogoro, kwa maana ya kwamba hii inakwenda kukutanisha maafisa habari wa timu tofauti tofauti, kwa sababu lengo ni kutoa ama kurejesha kwa jamii. Na hii ndio Morogoro unatizama asubuhi na mapema, pilika pilika ambazo zinaendelea hapa, wale wakulana ambao wanaranda, wale ambao wanafanya masuala ya machinga wanafanya masuala ya usafiri kwa maana ya daladala wanafanya, kila mmoja anafanya pilika pilika yake, lengo ikiwa ni kutafuta mkono uende kinywani. Lakini macho na masikio ni saa 10 kamili za jioni. Ungana nasi familia ya Ayoma Media ili uweze kupata mfululizo wa matukio yanayohusu mechi hii kati ya timu Kibwana Shomari dhidi ya timu Dickson Job.
Na kupika kwa ufanisi haraka mara mbili zaidi ya gesi. Hakika kupitia teknolojia hizi komboa wakati wako, rahisisha.
Say hi, say hi, say hi.
Ikute hiyo.
Napiga mluzi. Wote anatamani kuongea, anatamani mwenyewe, anatamani mwenyewe.